Abroad, or Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen. Or point number one, or kuna kitu hapa nataka, kuna kitu nimekuwa nikificha na sijawahi ambia Wakenya, lakini juu leo nimesikia mtu ameongea hapa, nataka niwaambie. Kitu ya kwanza, ukitembea hapa Nairobi, uende Kisumu, uende Nakuru, uende Mombasa, hautapata barabara yenye inaitwa Gachagua Road. Hiyo itakuonyesha Gachagua nobody hili Kenya. Na Gachagua ni mtu afai kusema ati amenyang'anywa bodyguard. Gachagua ni mtu anafaa kushikwa tu na mtu yoyote. Venye tu mmeambiwa ukikutana na Gachagua hapa mtaa tu hapa. We shika Gachagua, ingiza police station. Na mimi ningeomba Ruto, kwa sababu sasa sina kazi ya kufanya, anipe tu kamba ya mbuzi nitembee nayo nitafute Gachagua. Najua nitampata. Nimshike nimweke hapa. Kwa sababu hakuna venye Gachagua anaweza tukumbusha 207. Hakuna venye Gachagua anaweza tukumbusha 207. Mahali watu waliuana sana. Na kwanza mtu mwenye alifanya watu wauane ni hao hao watu wenye wanaongea sasa hivi. Kwa hivyo si unasikia uchungu sana. Vijana wetu wamepotea kwa hiyo maandamano. Kwa hiyo mambo ya nini siasa ya 207. Ala mtu baada anatukumbusha mambo ya 207. Gachagua anafaa kushikwa haraka haraka apelekwe ndani. Na hiyo jela yenye atakuwa amewekwa, hata akiwekwa hii seli hapa, nitavuta bangi mbele ya polisi ili nishikwe niwekwe hapo.
Eyawa.
Tupigane na huyo jamaa mkono. Hapa tu. Nataka kupigana naye mkono kwa sababu amenikumbusha kitu mbaya sana. Point number 2, hii ya Tanzania. My friend, nataka kuona wa Kenya. Wacheni kupeleka TikTok yenu Tanzania. TikTok yenu mbaki nayo hapa Kenya. Huyu Martha Karua mwenye anaenda Tanzania ati kusimamia mtu kesi. Hamujuangi Martha Karua kuna kesi hapa Kenya. Si Martha Karua ndiye alikuwa deputy wa Raila 2022 juzi hapa. Na akatukopa pesa akanunua vitenge zote, hajawahi lipa. Ala mtu anasema ati Martha Karua, Martha Karua. Martha Karua alipewa pesa. Martha Karua alipewa pesa hapa na Raila Amolo Odinga, watu wa Azimio. Martha Karua alikuja kwa kambi yetu akiwa amevaa longi kama hii. Akatoka hapo kama amevaa nguo zote za kitenge anakaa kama mkongo. Hajawahi tulipa hiyo pesa. Alafu tena anatoroka hapa Kenya na anaenda Tanzania. Hata huyo mtu angeshikwa huko awekwe Vietnam, mahali ule msara mwingine yuko. Martha Karua tunajua tabia yake. Ni mtu ambaye alisimama juu ya meza hapa 207.
Eyawa.
Wakenya mnasahau haraka aje. Alafu mlikuwa mnafikiri Mama Suluhu Hassan ata entertain hizo nonsense. Kwa nini kwa hao watu wote? Kwa nini Maraga hajashikwa? Maraga si amewachiliwa? Kwa sababu Maraga imejulikana ya kwamba amesoma. Hao Wakikuyu umejua wote wamenunua papers. Hii Kenya umejua kila mtu amenunua papers. Hata Oscar Sudi juzi nimeona amegraduate. Juzi nimeona Oscar Sudi amegraduate. Si amenunua papers. Sasa kila mtu amegraduate amenunua papers. Juzi juzi hapa mumeona mtu amefanya form 4 na amepata 4-1 na hajawahi enda class 1. Hao ndio watu wanafaa kushika. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Hapa Kenya watu wenye wamesoma hapa Kenya ni Wajaluo, Wakamba na Waluya peke yake. Kikuyu mwenye amesoma sana amefika class 7 term 1 na anauza dawa ya mende sumu ya panya. Huyu ndio mwenye amesoma. Rigathi Gachagua hajasoma.
Eyawa.
Rigathi Gachagua juzi tu hapa nimemwona na mwalimu akimfundisha Kizungu hapa. Huyo mtu amesoma wapi? Juzi akinini hapa. Wakiapishwa hapa, Gachagua alisema vitu za msomi kweli. Alafu hao ndio mnataka waende Tanzania wasimamie mtu kesi.
Nilisema alipewa squad.
Mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Watu wenye wamesoma, maloya wenye wamesoma. James Aggrey Orengo angeenda huko, angeshikwa. Otiende Amollo angeenda huko, angeshikwa. Kithure Kindiki angeenda huko, angeshikwa. Nao ndio hata kazi yao inaonekana. Kithure Kindiki amesimamia kesi hii, akatoboa. Martha Karua amewahi simamia kesi gani? Hata kesi ya panya, kuua panya, akatoboa kesi gani? Ndiye atoboe atoke hapa aende Tanzania. Huyo mtu ni yote ya. Kwa hivyo huyu mtu anafaa kushikwa awekwe jela hapa. Huyo mtu si mtu wa kuongelea. Kitu ya tatu nataka kuongelea mambo yanatembea.
Natembeya saa hii nasikia watu wamefurahia Natembeya amewachiliwa. Natembeya ndiye amewachiliwa. Lakini umejua kwa hii dunia hamjui kudeal na watu.
Eyawa.
Niliwaambia William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, hao watu wanajua kudeal na watu kisiasa. Amewachiliwa ndio, lakini ameambiwa asiingie kwa ofisi baada ya 60 days. Hiyo 60 days nani ana operate? Deputy wake. Deputy wake ni kabila gani? Si ni Mkalenjin? Hamuoni hiyo? Ndio kwa maana naitanga hii kabila watu. Sasa hao wametoka kotini wanaangalia hivi. Tumeshinda kesi. Umeshinda kesi na mwenye amechukua governor ni Mkalenjin. Nyinyi mnasema hapa ati Natembeya amewachiliwa. Ndiyo amewachiliwa.
Tell them.
Lakini ameambiwa hakuna kuingia kwa ofisi 60 days.
Tell them.
Mwenye kwa hiyo ofisi ni deputy wake. Deputy wake ni Mkalenjin. Hamuoni kama hiyo ni by election? Na by election hakunanga mahali inafanywa kama deputy wako ni ako hai. Kwa hivyo huko tusha grab. Natembeya sasa hii hana kiti. After 60 days tena tunamwekelea kesi ingine. Tulimuona na wenye wajasoma akiwaibia mtihani, hiyo yote ni kesi.
Tena amesema tutamwekelea. Umesikia? Tutamwekelea.
Kwa hivyo tutamwekelea kesi.
Sikia?
Tutamwekelea kesi. Hii Kenya nataka niwaambie. Hii Kenya nataka niwaambie. Hii Kenya wenye wako na title deed ya hii Kenya. Title deed ya hii Kenya inasoma jina ya Jaramogi Oginga Odinga na jina ya baba ya Uhuru Kenyatta.
Eyawa.
Hakuna mtu mwingine anaweza rule Kenya. Na ndio kwa maana sasa nawaambia, Matiang'i juzi amekuja hapa akasanya Wakisii 300 pale kwao. Akapanda ndege akarudi Germany. Akaenda Germany, alileta crusade hapa Kenya, akaenda Germany. Sasa hii kuna Mkenya mwingine anasema ati Matiang'i atasimama president. My friend, nataka niambie wa Kenya. Kwa sasa hivi venye tunaongea, Ruto amesimama peke yake na ataenda unopposed. Kwa sababu mwenye alikuwa anasimama na yeye anatembea, sasa hivi kuna kesi. Nani huyu anaitwa nani? Huyu watu huyu. Huyu Rigathi Gachagua. Sasa hii ameenda exile, hamjui ako wapi.
Maisha hatarini.
Ameenda exile. Leo nimemuona akipiga TikTok na nani? Na Miguna Miguna. Kwa hivyo inamaanisha ako Canada. Namalizia nikisema hivi. Namalizia nikisema hivi. Hii Kenya niliwaambia, hii shida yote yenye Wakenya wako nayo, hata hii yangu ya kuongelesha microphone, ni Kikuyu ameniweka hapo.
Eyawa.
Na ndiyo mtoe hii shida niwache kuongelesha microphone. Sasa hii naongelesha nani? Ndiyo mtoe hii shida hii Kenya. Mfanye kitu moja. Mfanye tu kitu moja. Bwana oya. Ai.
Nyimbo ya.